Ndugu jamaa na rafiki unasikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea ukitaka mwanamke apizi au akojoe haraka mguse hapa. Kuna maeneo ambayo unatakiwa kuyafahamu mwanaume pale unapokuwa unahitaji mwanamke apizi au akojoe haraka. Kuna maeneo ambayo wewe mwanaume unatakiwa kuyafahamu ili uweze kumgusa wewe mwanamke wakati unapokuwa unafanya mapenzi au wakati unapokuwa umeingiza uume katika uke wa mwanamke. Umeingiza uume kwenye uke. Ukishaingiza uume kwenye uke, kuna maeneo ambayo unatakiwa kumpapase mwanamke ili aweze kupizi haraka au kukojoa haraka kama unavyoona. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa kuingiza uume sio jukumu la kuweza kumfanya mwanamke aweze kupiza haraka. Hapana. Kuna maeneo ambayo unatakiwa kuyafahamu ili uweze kumpapasa mwanamke ili mwanamke aweze kupizi haraka. Kuna watu ambao wanashindwa kufahamu kuwa wanashindwa kufahamu mbinu ya kuweza kumfanya mwanamke aweze kupizi kwa haraka zaidi, na wengine wana jukumu tu la kuingiza uume katika uke, na mwisho wa siku unakuta hawafikishi wanawake kileleni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutega masikio na kuweza kufahamu kuwa ni vitu gani au ni sehemu gani ya mwili wa mwanamke ambayo unatakiwa pale unapokuwa umeingiza uume katika uke wa mwanamke uweze kuchezea hizo sehemu, na mwisho wa siku mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi. Sehemu ya kwanza ni chuchu. Unapokuwa umeingiza uume katika uke wa mwanamke, hakikisha unapapasa chuchu, unapapasa chuchu au kuzinyonya. Pale unapokuwa una pampo au pale unapokuwa umeingiza uume katika uke wa mwanamke, hakikisha unakuwa unapapasa chuchu za mwanamke au unakuwa unazinyonya. Ni mbinu mojawapo ya kuweza kufanya mwanamke aweze kuhisi au kupata raha zaidi. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kupelekea mwanamke akapizi haraka. Kwa hiyo unapokuwa unafanya tendo la ndoa au unapokuwa umeingiza uume katika uke wa mwanamke, hakikisha unakuwa unapapasa chuchu za mwanamke au unazinyonya kama mtoto. Lakini hakikisha haung'ati chuchu, unanyonya tu kwa kutumia lips za mdomo ama ulimi ili uweze kufanya mwanamke aweze kupizi haraka zaidi. Lakini kumbuka, unapokuwa unazinyonya chuchu, hakikisha uume upo katika uke wa mwanamke. Hali hiyo itapelekea mwanamke kuweza kukojoa au kuwahi kukojoa kwa haraka zaidi, kwa sababu atajenga hisia zaidi au atapata utamu zaidi. Kwa hiyo hali hiyo itafanya mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi. Na pia sehemu nyingine, kitovu. Kitovu. Kama ulikuwa hujui kuwa kitovu ni sehemu mojawapo au ni makao makuu ya nyege, basi leo ni vizuri zaidi kufahamu kuwa kitovu ni makao makuu ya nyege. Makao makuu ya nyege. Kwa hiyo unapokuwa umeingiza uume katika uke wa mwanamke, hakikisha baada ya kuwa umeshanyonya chuchu, basi unaweza kuingia katika kitovu. Kama wewe ni mpenzi wa kunyonya kitovu, basi utanyonya kitovu kwa ufanisi, au utatumia ulimi wako kuchezea kitovu cha mwanamke. Hali hiyo itafanya mwanamke kuweza kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi pale uume unapokuwa umeingia katika uke wa mwanamke, hakikisha kitovu cha mwanamke unakuwa unakinyonya ama unakipapasa, utafanya mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi au kupizi kwa haraka zaidi. Na pia sehemu nyingine ambayo unatakiwa kuipapasa wewe mwanaume ili mwanamke aweze kupizi kwa haraka zaidi ni kisimi. Kisimi. Kisimi ni sehemu ya mwanamke ambayo ina hisia zaidi. Umeona? Ni sehemu ya mwanamke ambayo ina hisia zaidi. Kwa hiyo unapokuwa umeingiza uume katika uke wa mwanamke, unapokuwa unachezea kisimi, mara nyingi kwa hapa wanawake wanachezea wenyewe kisimi, lakini kwa watu wanawake wengi ambao wafahamu mapenzi, unakuta yeye akiwa amelala amelala tu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi wewe mwanaume ukamsaidia kwa kuchezea kisimi cha mwanamke, unakuwa unakipekecha au unakisikina kisikina.
Umeona? Au unakisugua au unasugua kisimi. Unapokuwa unakisugua hicho kisimi wakati uume upo katika uke wa mwanamke, unakuwa unafanya mwanamke aweze kusisimka zaidi, na hali hiyo itapelekea mwanamke aweze kupizi kwa haraka zaidi ama kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hii ni mbinu mojawapo pia ya kuweza kufanya mwanamke aweze kupizi kwa haraka zaidi. Na pia mbinu nyingine au sehemu nyingine ya kuweza kumpapasa mwanamke ili aweze kukojoa kwa haraka zaidi ni shingo. Shingo. Shingo ni sehemu mojawapo pia ya mwanamke ambayo unapokuwa una pampu, hususan katika staili ya mwanamke anapokuwa amekukalia au staili inaitwa staili ya jipakulie mwenyewe, staili jipakulie mwenyewe, jipakulie mwenyewe. Hii staili unapokuwa unaifanya au unapokuwa mwanamke amekukalia, ni vizuri zaidi ukawa unanyonya shingo. Hali hiyo itafanya mwanamke aweze kusisimka zaidi na kupelekea aweze kupizi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ukifanya hivi basi mwanamke itafanya mwanamke aweze kupizi kwa haraka zaidi au kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi unapokuwa unashiriki tendo la ndoa au uume unapokuwa katika uke wa mwanamke, lakini katika staili ya jipakulia mwenyewe, ni vizuri zaidi ukawa unanyonya shingo ili mwanamke aweze kusisimka zaidi na zaidi. Na pia sehemu nyingine, piga piga makalio au sehemu nyingine makalio ya mwanamke. Unapokuwa mwanamke amelala kifudifudi, umeona, amelala kifudifudi wakati au staili ya chuma mboga, ni vizuri zaidi ukawa unapiga piga makalio ya mwanamke taratibu. Hali hiyo inaweza kufanya mwanamke aweze kupizi kwa haraka zaidi, kwa sababu mwanamke atapata hisia zaidi kwa jinsi utakapokuwa unapiga piga makalio yake, lakini haupigi kofi, hapana, unapiga taratibu makalio yake, utafanya mwanamke aweze kupizi kwa haraka zaidi. Na pia sehemu nyingine ni uti wa mgongo. Uti wa mgongo. Uti wa mgongo pia ni sehemu mojawapo ya mwili wa mwanamke au sehemu mojawapo ya kiungo cha mwanamke ambacho kina hisia zaidi. Pale una mwanamke anapokuwa amelala au ameweka staili ya chuma mboga, ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana, lakini vizuri zaidi kutumia ulimi wako wewe mwanaume kunyonya uti wa mgongo, utafanya mwanamke aweze kusisimka zaidi na zaidi. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea mwanamke kuweza kupizi kwa haraka zaidi ama kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo pendeza sana kufanya hivi vitu pale uume unapokuwa katika uke wa mwanamke, ili mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi na zaidi. Asante kwa kunisikiliza, lakini tafadhali bofya neno subscribe na pia bonyeza neno share kama wewe ni mara ya kwanza kunitazama, share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengine wao waweze kujifunza mbinu gani ya kuweza kufanya mwanamke aweze kukojoa haraka zaidi. Kwa ushauri unaweza kuwasiliana na mimi, namba hii hapa ya WhatsApp 07 13 72 87 36. Na pia kama unahitaji lishe ambayo itaweza kusaidia kama una upungufu wa nguvu za kiume, basi unaweza kuwasiliana na namba ambayo inapita hapo chini ili uweze kupata hiyo lishe ambayo itaweza kusaidia wewe. Kwa hiyo unaweza kunicheki WhatsApp, usipige simu. Cheki namba hii WhatsApp, kwa hiyo uweze kupata lishe ambayo itaweza kusaidia wewe ambao una upungufu wa nguvu za kiume. Na wale wanawake ambao wana matatizo au wana fungus ukeni, basi unaweza kupata lishe ambayo inaweza kusaidia kuweza kuondoa fungus ukeni. Asante kwa kusikiliza na kunitazama.